Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wawekezaji wenye nia ya kuwekeza nchini kufanya hivyo kwa kuwa serikali inaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa wito huo mkoani Morogoro baada ya kutembelea viwanda viwili ambavyo ni kiwanda cha sigara cha Philip Morris kilichopo katika wilaya ya Morogoro na kiwanda cha mafuta cha Moproco kilichopo mjini Morogoro. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Praxeda Mtani.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea kiwanda cha sigara cha Philip Morris kilichopo katika wilaya ya Morogoro, ambacho kwa mujibu wa meneja wa kiwanda hicho Koni Usru kitakuwa na uwezo wa kusindika tani zaidi ya 300,000 za tumbaku kwa mwaka, ambacho pia sigara namba 1 mashuhuri duniani aina ya Marlboro itasindikwa kwa mara ya kwanza nchini Tanzania baada ya Uswisi.
Lakini mwe waaminifu, waajiri wetu, waajiriwa, tuwakilishe kwa uaminifu. Hapa tunazalisha sigara tena zimefungwa kwenye paketi ndogo tu ambayo unaweza kuiweka mfukoni isionekane. Tunawasihi sana hawa uzalishaji wao wamefanya mahesabu ya kwamba kwa mwaka, kwa siku watazalisha paketi kadhaa, na hizi zitawaingizia fedha kiasi fulani kwa siku, kwa mwezi, kwa mwaka. Wameona na faida hiyo, faida ndio wanaotoa ajira. Sasa ukipunguza paketi mbili tatu, unapunguza mapato, unapunguza nafasi za ajira kwa wengine. Endeleeni kwa uaminifu.
Waziri Mkuu pia ametembelea kiwanda cha mafuta cha Moproco ambacho kiko katika hatua za awali za uzalishaji wa mafuta, ambapo kabla hajatoa nasaha zake alipokea taarifa ya kiwanda hicho, huku mbunge wa Morogoro mjini Abudu Azizi akielezea matumaini yake ya kufufua kiwanda kingine cha sabuni.
Sisi sasa tumekuwa mstari wa mbele katika kujenga viwanda na kufufua viwanda hivyo. Kama ulivyokiona hiki kimoja tumeshakifufua, na hata hivyo mpango umeelezwa ili tuweze kuongeza ajira kwa wananchi wa Morogoro.
Ziara hiyo pia iliwashirikisha mawaziri ambao ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia sera, bunge, vijana, ajira na wenye ulemavu Jenista Mhagama, pamoja na waziri wa viwanda na biashara Charles Mwijage.
Ninaomba katika mikataba mbalimbali watakayoingia ya kuendesha kiwanda hiki, swala la local content walipe kipaumbele ili Watanzania wanufaike na kiwanda hiki.
Viwanda vyote vya Mwalimu lazima vifanye kazi, kwa sababu waliopewa walipewa kusudi watoke. Ni kwamba badala ya kununua magunia ya Tanzania tunanunua ya Bangladesh. Hilo litatolewa uamuzi. Kahawa za Kagera, za Moshi na korosho ya Mtwara yote itafungwa kwa magunia ya hapa. Vijana 1000 pale wataanza kazi.
Awali mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki Omari Mgumba alizungumzia baadhi ya changamoto, huku mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Stephen Kebwe akitoa taarifa fupi juu ya viwanda mkoani Morogoro.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sitoshangaa leo mkuu wa mkoa akiwa anatumia gari la mkurugenzi wa manispaa. Sitoshangaa leo DC akitumia gari la mkurugenzi wa halmashauri ya Morogoro. Hali ya magari yao imechakaa mno. Kwa hiyo nikuombe sana basi, mkuu wa mkoa huyu na mkuu wa wilaya yangu, naomba sana muangalie kwa jicho la huruma.
Sera ya uwekezaji, viwanda hivi vilibinafsishwa, viwanda 7 vinafanya kazi vizuri, na viwanda 7 hivi viko katika makundi mawili. Kuna ambavyo havifanyi kazi kabisa, viwanda 4, na viwanda 3 vinafanya kazi kwa kusuasua, ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshakamilisha taarifa kuhusu hali ya viwanda katika mkoa wa Morogoro na kuwasilisha Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.
Kamanda wa polisi.